Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu kwenye runinga ya Kulmiye. Ni siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa Mei mwaka 2020. Haya ndio vidokezo. Kenya ithibitisha visa 127 vipya saa 24 zilizopita. Serikali yaambia wazazi walipe karo hata kama shule zimefungwa. Na maandamano yashuhudiwa mjini Washington DC na New York kutokana na kifo cha George Floyd. Karibu kwenye taarifa zetu rasmi. Kenya imethibitisha visa 127 vipya vya virusi vya korona saa 24 zilizopita kama anavyotujuza mwanahabari wetu Mukhtar Maalim.
Wizara ya Afya Ijumaa imetangaza visa 127 vipya vya COVID-19 baada ya sampuli 3800 kufanyiwa vipimo kipindi cha saa 24 zilizopita, huku visa jumla nchini Kenya vikifika 1700. Kaunti za Nairobi na Mombasa bado zinaongoza kwa idadi ya maambukizi. Akitangaza idadi hiyo na maambukizi mapya, waziri msaidizi katika Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi amesema kuwa katika kaunti ya Nairobi, mtaa wa Kibera unaongoza ukiwa na visa 49.
And the distribution of cases by counties is as follows. In Nairobi, we have 49 in Kibra. We have Ruaraka having 13, Makadara 4, Westlands 4, Lang'ata 2, Embakasi West 1, Kasarani 1, Dagoretti North 1, and Starehe 1.
Waliopona sasa ni 488, nayo idadi ya walifariki nchini kutokana na COVID-19 sasa ni 62. Amefurahishwa na Wakenya akisema idadi ya watu wanaojitokeza kupima inaendelea kuongezeka, lakini pia akasikitika kwamba baadhi ya watu wanatumia njia za mkato kuingia Nairobi na Mombasa, mji ambayo umri wa kuingia na kutoingia hadi Juni mwaka huu inaendelea kutekelezwa.
We are glad that people now are turning out for targeted testing, and this is encouraging because it is the only way we will know where the virus is for us to be able to take action against it. We have also observed a worrisome trend. There are individuals who are using unofficial routes, these are panya routes, to get in and out of restricted areas. And we would like to remind such people that Nairobi and Mombasa are currently the counties that have the highest number of infections, and therefore sneaking out of these areas is equivalent to sneaking the virus into other counties. And those engaged in this practice may think that it is heroic, but it is important for them to remember that they have simply taken the virus to their families and friends. And we therefore caution them to take action and to ensure that we are vigilant as a community and that we are able to report to the police anybody who may have recently traveled from Nairobi or Mombasa.
Dr. Mwangangi ameonya kuwa watakaopatikana wakikiuka amri hiyo watachukuliwa hatua za kisheria. Kaunti zinazoathiriwa na zuio la ama kuingia au kutoka ni Nairobi, Kilifi, Kwale na Mombasa, na hali imekuwa hivyo kuanzia Machi 27 mwaka huu. Hata hivyo, visa vya watu kuingia na kutoka maeneo yaliyoathirika yanaendelea kuripotiwa. Mukhtar Maalim, Runinga ya Kulmiye.
Profesa George Magoha amewahimiza wazazi ambao wanafunzi wao wanasoma shule za kibinafsi waweze kulipa karo ili walimu na wafanyikazi walipwe. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametaka wazazi ambao watoto wao wanasoma katika shule za wamiliki binafsi waendelee kulipa karo.
I would want us to sympathize with the private schools because they employ a large number of Kenyans, over 160,000 teachers, together perhaps even 300,000 plus the support staff, to keep the schools alive and to make sure that material is given to the children where they are. Can we have a humane face as we try to decimate the schools? So all this noise of saying, oh, they are charging this, they are charging that, go and negotiate with them. When you decided to take your child there, nobody told you to take your child there. Go and negotiate with them and agree, because there's less money in circulation. Make sure that you continue to pay for the services you are getting from them, so that they can Keep the teachers in their position.
Akitangaza kuwa shule hazitafunguliwa wakati wowote hivi karibuni kwa sababu ya janga la corona, Profesa Magoha alitaka wazazi wajadiliane na wasimamizi wa shule za umiliki binafsi kuhusu watakavyolipa karo ya muhula wa pili. Wazazi wengine wamekuwa wakilalamika kuwa shule zimekuwa zikiwataka walipe karo ya muhula wa pili ilhali watoto wako nyumbani kufuatia agizo la serikali la kuzifunga ili kuzuia maambukizi ya corona. Baadhi ya shule za kibinafsi zimekuwa zikitoa mafunzo kupitia mitandaoni na zinataka mafunzo hayo yalipwe. Waziri Magoha alisema shule hizo hutegemea karo kulipa mishahara ya walimu na wafanyikazi wapatao zaidi ya 300,000 kitaifa. Profesa Magoha alisema wazazi wakikosa kulipa karo, shule za wamiliki binafsi zitaporomoka na wanafunzi wote kuhamishiwa shule za umma. Alikuwa akizungumza baada ya kupokea ripoti kutoka kwa jopo ambalo limepokea maoni ya wananchi kuhusu kama shule zinastahili kufunguliwa. Alisema imeamuliwa shule zitafunguliwa tu wakati ambapo usalama wa wanafunzi na walimu unahakikishwa. Waziri huyo alisema kuwa kwa sasa hali ya maambukizi ya korona hairuhusu shule kufunguliwa. Mnamo Jumatano, vyama vya walimu na wahadhiri vilisema shule hazifai kufunguliwa kabla ya Septemba mwaka huu. Maandamano yanazidi kushuhudiwa mji tofauti tofauti nchini Amerika kutokana na kifo cha Mwamerika mweusi George Floyd ambaye alikanyagwa kwa shingo na magoti na polisi wa Minneapolis.
Former Minneapolis police officer Derek Chauvin has been charged by the Hennepin County Attorney's Office with murder and with manslaughter.
I understand the hurt, I understand the pain. People have really been through a lot. The family of George is entitled to justice, and the people of Minnesota are entitled to live in safety.
Na mpenzi mtazamaji, ni hayo tu tuliokuandalia usiku wa leo. Shukran sana kwa kuweza kufanikisha mpango mzima wa Mpasho wa KULMIYE. Shukran sana kwa fundi wa mitambo, mwelekezi wangu, mpiga picha pamoja na maripota kuweza kufanikisha mpango mzima wa runinga KULMIYE. Nimekuwa na hodha wako Abdul Hafidh Mchina, naomba uniweke mahala pema moyoni.